Naitwa Sara Libogoma, ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Dodoma. Kwenye maonyesho haya Nane Nane kanda ya kati tumeshiriki pamoja na mkoa wa Singida, lakini sisi hapa kwa sababu ndio wenyeji Dodoma, tupo hapa kuonyesha, kikubwa hasa ni kuonyesha bidhaa zetu mpya ambazo tunazo kwenye shirika, na kikubwa pia wananchi wote ambao wanafika kwenye banda letu wanapata fursa ya kuomba huduma ya umeme kwa wale ambao labda walikuwa wanajua kwamba sijui ni mpaka nifike TANESCO au nikishakuwa nimetulia nikutane na mtu anisajili kwenye simu. Tunawaelewesha na tunawaeleza kwamba unaweza hapa hapa ukiwa umesimama ukafanya ombi, na wengi wamefika wamefanya maombi yao na wamepata mirejesho. Unapata mrejesho papo papo kwenye simu kupitia mfumo wa NiConnect ambao ndio mkubwa sana tunauongelea hapa bandani. Lakini pia kwenye maonesho haya sisi kama TANESCO tunahusika na nishati ya umeme na tumekuja hapa ili kuendelea kuwaelewesha wakulima, wafugaji na wote ambao wapo kwenye sekta hii ya kilimo kwamba umeme kwa sasa hivi, umeme ni kitu ambacho kitarahisisha na kinacholeta ufanisi kwenye shughuli za kilimo. Kwa kifupi tu ni kwamba mpaka sasa hivi tunaongea, Dodoma yetu hii ina miradi pia ya kilimo maeneo ya mjini, na huko kote sisi kama TANESCO tumeweza kushiriki kwa kufikisha miundombinu ya umeme maeneo kule ya Bihawana ni kati ya maeneo ambayo tumefanya miradi kule ya umeme kwenye mashamba. Lakini pia kwenye maonesho haya tumeweza kuelezea kwamba wateja wetu na wadau wetu wote tuna mfumo mpya sasa hivi ambao tunasema TANESCO Nihudumie. Wengi tunaelewa kwamba kuna TANESCO ni Connect ambayo ni Connect ndo hii huduma ambayo tunaendelea nayo hapa tunaitoa, lakini pia mteja kwenye kupitia ni Connect anaweza akaomba umeme tu kwenye simu yake bila kutafuta mtu wa katikati, na ndani ya muda mfupi, ndani ya wiki ukawa umefanya ombi, umepimiwa, na hapo hapo kama ulilipa mapema ndani ya siku 3 mpaka 4 unaweza kuwa umefungiwa umeme kupitia NiConnect. Lakini tuna TANESCO Nihudumie. TANESCO Nihudumie ni huduma ambayo kwa sasa hivi tuna namba moja ambayo utapiga kwa ajili ya kupata huduma zetu za TANESCO. Kwa hiyo wakulima wote wanaofika hapa tunaendelea kuwaeleza umuhimu wa kutoa taarifa. Ni vizuri sana kutupatia taarifa TANESCO kwa sababu sisi hatupo maeneo yale ya mashamba, lakini wao wapo kule. Kwa hiyo ni vizuri kabisa watumie fursa hii kutumia namba hii ili waweze kupata huduma mapema na kwa ufanisi zaidi. Sasa hivi TANESCO inawezekana watu wapo mashambani, mashamba tunajua yapo maeneo ya pembezoni, lakini tumeanzisha viunga ambavyo vipo kule kwa ajili ya huduma hizi hizi. Kwa hiyo ukipiga namba yetu ya simu 0748 550 000 utapata huduma hii popote ulipo kwa haraka, kwa sababu tukishaipata tu moja kwa moja itatufikia sisi na tutakufikia pale ulipo. Sisi lengo letu kubwa, hata matazamio tu ya shirika kwa ujumla, ni kuhakikisha kwamba tunafikia maeneo ya viwanda, wateja ambao tunasema ni wakati na wakubwa, hao tunawapa kipaumbele zaidi katika uunganishaji umeme. Lakini pia niseme tu maeneo yote ambayo ya viwanda yaliyotengwa yote tayari tuna mkakati nayo kule, na tayari mpaka sasa tumeshapokea maombi ambayo tunaendelea nayo kwa ajili ya kuwaunganishia umeme, na tunaendelea kupita kwenye maeneo ambayo tunaona kabisa ya uwekezaji kwa ajili ya kuweza kujua kwamba huyu mtu anawekeza kufikia lini, ili na sisi tuweze kujipanga kuweza kufikisha umeme pale ndani ya muda. Sio ile kwamba mtu ameshaanzisha kiwanda alafu tunaanza kutafutwa sisi. Kwa sasa hivi tunaendelea na mpango wetu wa kuwatafuta sisi mapema. Tunapopata tu taarifa kwamba kuna eneo ambalo ni la uwekezaji, pale tunaenda kutafuta taarifa zake na kuweza kujua ni mteja gani na kufikia lini atakuwa ameshaanza uwekezaji pale ili kuweza kumfikishia umeme. Lakini kwa kifupi tu, TANESCO Dodoma kwa sasa hivi kipaumbele kikubwa ambacho tunakifanyia kazi ni kuwafikia wateja wote wa kati na wakubwa, na kauli mbiu ya maonesho yetu ambayo kilimo, uvuvi na ufugaji vinapewa kipaumbele. Na sisi TANESCO tupo hapa Nane Nane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hilo linafanyika kwa ufanisi na uharaka. Nitoe rai tu kwa wananchi na wateja wetu na wadau kwa ujumla kuendelea kuzingatia usalama kwenye maeneo yetu. Umeme ni mzuri sana, lakini umeme unaweza kuwa mbaya ndani ya dakika chache sana. Kwa hiyo tunaomba tu tuendelee kuhakikisha usalama kwanza, lakini pia na tuwe wepesi, narudia, kuwa wepesi wa kutoa taarifa, kwa sababu kuna vitendo ukishoka na mambo mengine ya utapeli yale hatuwezi kuyajua kama tutapata taarifa. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi wawe wepesi kwenye hilo.